Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii kuna mchungaji ambaye ameweza kugonga vichwa vya habari kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na wananchi wa Tanzania ambao wanazidi kukaidi na kuamini serikali ya awamu ya sita na hata viongozi wakuu wa chama cha CCM kadri uchaguzi wa mwaka 2025 unapozidi kukaribia. Ningependa utizame kipande hiki cha video na ndipo ambapo nikufahamishe nilichoweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Kitu kinachoniuma nikiangalia mtandao wa kijamii, we have got a very ignorant, foolish, kitumbua andazi society. Kuna vitu ambavyo mtu anashiriki unagundua na akili, vingine unagundua na akili, na unapofika kiwango cha kujifikiria wewe ni mufilisi. Think about tomorrow, kwa sababu kilichotufikisha hapa ni kwamba wazee wetu hawakutufikiria sisi, na wewe unafanya the same mistake. Prepare your future, prepare your generation. Okay, if you are not foolish, utalithishaje hiyo nyama ya juzi kwa watoto? Afrika katika karne hii bado tunapewa vitu kuvote. Karne hii Afrika tunapewa nyama, Afrika tunapewa wali, baskeli, Afrika karne hii. Machozi mimi yananitoka, nakwambia nina uchungu kuliko mnavyodhani. A lot of you, you are very foolish. Foolish, capital letters. Hapa siongei itikadi, naongea matendo. Haijalishi unaifanya wapi. So why unasoma? Why umeweza chuo? Why una degree ya nini? Ulipata degree kula wali? Is really? And you happy? Juzi nimeona train imejaza watoto wadogo wa shuleni, nimeumia. Nikamwambia mke wangu, a day watamchukua mwanangu. Mimi ni mkorofi. If I cannot fight, nitaenda nitavua nguo porini, nitakulani nikiwa uchi. Yaani mimi nimekaa hapa, mwanangu yuko boarding, kumbe yuko kwenye SGR. Really? Ndio taifa, ndio tulipofika. Okay, mzazi huyu akitokea akapata ajali, watamwambiaje mzazi? And you support those things na elimu yako? Because you are coward, you can't talk. Let's talk. Whatever happened to us, let it happen. Foolish. Sasa huwa naangalia hadi mtandao nafuatilia nikuone. Hivi uwezi kutoka nyumbani kwako ukaenda kwenye kituo cha kupiga kura ukavote mpaka upate wali? You need rice for you to vote. Kuvote si kutoka nyumbani na kadi ya kupigia kura na kwenda kituo cha kupigia kura, au kama uko upande mwingine unataka kupiga kura ukakaa nyumbani kwako. Si rahisi. Mpaka t-shirt. No, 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 no. Nimemwambia Mungu leo nataka vijana waamke Bwana.
Oh yes.
Do you know shida ni nini? Sijui ni mko jobless, I don't understand. So mko desperate na maisha.
Na mtazamaji wangu, kabla naweza kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vema iwapo ya hapo utaweza kutupa support yako kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000 kupitia wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, vile vile kwa wewe kulike video hii, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Ila mtazamaji wangu, natumai umeweza kutizama kipande hicho cha video, hali ambayo Watanzania wengi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na mchungaji huyo. Sasa nitakupa recap kidogo ya kile ambacho mchungaji huyo alikuwa akikizungumzia. Mtazamaji wangu, hapa hivi mchungaji huyo amezungumzia jinsi ambavyo viongozi wa CCM wanajaribu kushawishi wa Tanzania kwa vitu vidogo ambavyo havitaweza kubadilisha maisha yao, bali itaweza kugharimu maisha yao miaka 5 ijayo iwapo viongozi wa serikali ya CCM ama awamu ya sita kwa mara nyingine wataweza kurejea afisini kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, kile ambacho kilikuwa kikijaribu kuzungumzwa na mchungaji huyo ni athari ambazo zitaweza kutokea iwapo kwa mara nyingine Watanzania wataweza kufanya makosa walioweza kuyafanya katika uchaguzi ulioweza kupita. Vile vile iwapo Watanzania wataweza kukubali ushawishi ambao viongozi wa serikali ya awamu ya sita hasa wa viongozi wa CCM kwa mbinu wanazozidi kuzitumia kwa mara nyingine, kama zitaweza kuwakamata Watanzania na kwa mara nyingine kupigia kura CCM. Na ndipo ambapo umeweza kuona hali halisi ambayo mchungaji huyo amezungumza kwa ukali akidai ya kwamba kipindi na wakati ambapo ataweza kupata mtoto wake ameweza kujazwa katika mabasi kupelekwa kuhudhuria rali za CCM, basi ataweza kukosana pakubwa na yeyote yule atakayeweza kuhusika. Mtazamaji wangu, haya yote ni kutokana na yale ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika taifa la Tanzania, kwani mtazamaji wangu, hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia ongezeko za ajali kwa misafara ya magari ya viongozi wakuu wa CCM wanapozidi kuhudhuria rali, ila rali hizi wakati na kipindi ambapo Watanzania wataweza kuona uwanja umeweza kujaa. Kuna siri ambayo wengi hawajui ama hawafahamu kuhusiana na watu kulipwa kwa ajili ya kuhudhuria rali. Mtazamaji wangu, hatua hii pia imeweza kumsababisha mchungaji huyo kuzungumzia kwa undani ya kwamba ukosaji wa kazi ama ukosefu wa kazi chini ya serikali ya awamu ya sita ndiyo inayozidi kuchangia hali kama hizo, Watanzania ambao hawana ajira kukubali kulipwa kiasi kidogo cha fedha kuhudhuria rali. Kutokana na rali hizo utaweza kulipwa na hata kupewa kitu kidogo cha kukula, ila mwisho siku hizi zote zitaweza kuisha kwa siku moja. Na vipi ambaye ameweza kukulipa, ambaye kipindi ataweza kuingia ofisini moja kwa moja ataweza kuhudumu kwa miaka 5 ijayo? Je, alichokuwa ameweza kukulipa na kukupa baada ya kuhudhuria rali kitaweza kudumu kwa miaka 5 ijayo? Na ndipo ambapo Watanzania wengi wanazidi kulilia Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuachiwa huru, kwani moja manifesto aliyokuwa akizungumzia ni uwekaji wa ajira kwa vijana wa Gen Z na hata Watanzania wote kwa ujumla. Mtazamaji wangu, amini usiamini, itakuwa nguvu ama itakuwa ngumu, konradhi, itakuwa ngumu kwa Mtanzania yote yule ambaye atakuwa ameweza kuajiriwa kuacha kazi yake na kuhudhuria rali ya CCM. Hivyo basi, kwa kuwa viongozi wakuu wa CCM wanalifahamu hili, ndipo ambapo kuweka ajira katika taifa la Tanzania hajaweza kufanikiwa hadi hivi sasa, ili waweze kuonyesha kipindi ambapo wataweza kuhitaji watu kuhudhuria rali zao, watakapotaja kiwango cha pesa watu waweze kujitokeza kutokana na watu hao ama raia wa Tanzania kutokuwa na kazi, waweze kuelekea katika hafla za rali za CCM. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu, juzi kati kuna vita vya kisiasa viliweza kutokea kipindi ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kudai kwamba Mkenya yeyote yule ama Mtanzania ama wananchi kutoka katika mataifa ya East Africa na hata mataifa mengine, iwapo anazidi kufanya kazi baadhi ya kazi huko Tanzania, ataweza kukamatwa na kupewa faini, mwisho siku kurejeshwa katika taifa lake. Mtazamaji wangu, hapa ndipo ambapo hali halisi inazidi kujitokeza, kwani hivi sasa wasingependa katika rali zao ziweze kukosa mtu yoyote yule, na ndipo ambapo hawangependa yoyote yule kujihusisha na kazi mwisho siku, ili wajaribu kufanikisha mambo ambayo yataweza kuwafaa kwa wao binafsi na sio kwa Watanzania wote kwa ujumla. Sasa mtazamaji wangu, mchungaji huyo kwa kweli ameweza kuzungumza kwa undani na hata kukosoa baadhi ya Watanzania ambao hawapo tayari kusimama naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Mimi hapa nitazungumza kuhusiana na kile ambacho mchungaji ameweza kukizungumza, ni recap ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu manifesto anayozidi kuyazungumza na kile anachozidi kukidai kukifanya katika Jamhuri ya Tanzania moja kwa moja kitaweza kulenga kufanikisha maisha ya Watanzania, hatua ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni tofauti kabisa. Mambo mengi kuonekana kumlenga yeye binafsi na hata viongozi wa karibu wanaozidi kuwa naye kwa ajili ya kuunda serikali ya awamu ya saba. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi? Ni vyema kutoachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mchungaji ameweza kukizungumza kuhusiana na baadhi ya Watanzania Kufahamu ukweli wa mambo halisi na wale wanaozidi kukaidi kufahamu ukweli na mambo halisi yanayozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania kati ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Tundu Lissu. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.